Ya Tanga na umeweza kumsikiliza kila ambacho amekizungumza hapa. Kiongozi, habari yako?
Salama.
Kwema kabisa.
Alhamdulillah.
Kwa majina yako unaitwa nani?
Mimi naitwa Ismail Masudi, ni katibu wa jumuiya ya wafanyabiashara mkoa wa Tanga na ni mfanyabiashara wa mkoa wa Tanga. Ndio.
Umeonekana kutoa hoja ambazo zilikuwa zinaibua mtafaruku mkubwa sana, ama watu wengi walikuwa wanashangilia na wewe kile ambacho unakisema. Pengine hasa ni kipi ambacho labda umekiwasilisha na umekionaje kile ambacho umekitoa leo?
Mimi nasimamia wafanyabiashara katika mkoa wa Tanga. Tension iliyoko Tanga ni kubwa sana kulingana na mifumo ya kodi na sheria za kodi zilivyo. Ndugu waandishi wa habari, mimi nataka nimwambie wafanyabiashara wana madukuduku mengi. Kwa nilichokuwa naelezea pale ni uhalisia wa kule nilikotoka, na kama mnavyoona Dar es Salaam hapa waligoma, na sisi Tanga tulikuwa tayari kugoma, na sio Tanga tu, ilikuwa ni nchi nzima, kwa sababu unapotunga sheria ya kodi inayowaumiza wafanyabiashara wote, wanaumia wafanyabiashara wote wa nchi nzima. Kwa hiyo waziri mkuu alichokuja kukifanya hapa baada ya kuwa ametumwa na mama ni kuja kutusikiliza hasa ni nini. Lakini mimi nataka niwaambie ndugu zangu waandishi wa habari, kinachowaumiza wafanyabiashara ni mfumo wa sheria za kodi. Mfumo wa sheria za kodi umewapa mamlaka kubwa wafanyakazi wa TRA na wametengeneza mifumo ya nini zile faini kubwa. Kwa mfano, hukutoa risiti ya shilingi 3,000 unapigwa faini ya shilingi milioni 4.5 mpaka 700,000, yani kuanzia milioni 4.5 mpaka 700,000, risiti ya shilingi 3,000 tu, kitu ambacho kinakaribisha mazungumzo. Utake usitake, utazungumza na watu wa TRA ili kusudi wakupunguzie, na wakikupunguzia lazima wakupige milioni, milioni na nusu. Mimi kama mfanyabiashara, kama natoa milioni na save milioni 3.5, si bora nitoe milioni 1? Kwa hiyo mifumo ndio inatulazimisha tutoe nini? Tutoe rushwa. Lakini kwa sababu tumemweleza waziri mkuu kwamba mifumo ya kisheria ndiyo inasababisha tunatoa rushwa, na ameunda tume, na kwenye tume mimi nimo, nimejitambulisha pale, mimi ni nyumba ya bati. Hakika tutasimamia hii mifumo ya kodi kandamizi na mifumo ya faini zinazoleta majadiliano na maafisa wa TRA zitolewe. Ni bora mtu hakutoa risiti 10,000 apigwe faini 20,000, inalipika na serikali itakusanya hela nyingi kuliko ilivyo sasa. Hela nyingi za serikali ambazo wafanyabiashara wanapigwa faini zinaishia kwenye mifuko ya watumishi wa TRA, na watumishi wa TRA hawa wamekuwa wakaidi kweli kweli, kwa sababu sheria inawapa mamlaka kufanya chochote wanachotaka. Kwa hiyo mimi nawahakikishia waandishi wa habari na nawahakikisha wafanyabiashara wote wa nchi nzima, nyumba ya bati tunaenda kusimamia hii sheria ambazo ni kandamizi zifutwe, ili tuweze kulinda biashara yetu na mitaji yetu, na serikali nayo iweze kupata kodi yake stahiki.
Kwa niaba ya watu wa Tanga, una lipi la kuambia?
Watu wa Tanga niwaambie wasiwe na wasiwasi, mimi mwakilishi wao nipo na ninapambana kuhakikisha Tanzania nzima tunafanya biashara ya uhuru na uwazi na kuhakikisha kodi ya serikali inakusanywa na wafanyakazi na wafanyabiashara nao wanapata stahiki zao.
Majibu ya waziri mkuu amezungumza pale Kassim Majaliwa, pengine umeyapokeaje na unayazungumza vipi?
Kassim Majaliwa amezungumza vizuri na amewaagiza watendaji. Tatizo tulilonalo nchi hii, watendaji hawafanyi majukumu yao kwa maeneo waliopo. Wanasubiri mpaka waziri mkuu aseme ndio wanakurupuka. Sasa hii haiwezekani. Wewe tumekupa meneja wa mkoa, chukua maamuzi kulingana na eneo lako lipo. Wafanyabiashara wanalalamika kwenye wilaya, kwenye mageti haya, toa mageti yasiyokuwa yanasumbua. Kwa hiyo tusitegee kutafuta majibu, tutoe majibu kwa sababu tumepewa vyeo ili tutoe majibu. Tusije tukasoma kuongeza matatizo, tusome kutatua matatizo ya Watanzania. Ndio issues hapa. Lakini tuna wasomi ambao hawana uwezo wa kutatua matatizo, wao ndio wana uwezo wa kuleta matatizo. Sasa waziri mkuu ameshaunda tume hapa na sisi tumo, na sisi niwaambie kabisa, sekta binafsi hatuna mchezo, tunataka wafanyabiashara wapate faida.
Kuna swala la task force ambalo lilikuwa linazungumziwa hapa. Hili umelipokeaje? Waziri mkuu ameweza kuifuta hii. Hii ilikuwa na kero gani hasa?
Ndio kero hizo, kwa sababu hizi task force zikiundwa, jamani, haziendi kufanya kazi kusudiwa, zinaenda kutafuta hela zao mifukoni. Ndio issues, na ndio wafanyabiashara walikuwa wanalalamikia kwamba hawa hizi task force zinatudai rushwa kuliko kazi waliotumwa. Kwa hiyo mimi namshukuru sana waziri mkuu, na swala la polisi amelizungumza. Polisi sio TRA, ni kulinda mali za wananchi na wananchi wenyewe, lakini polisi nao wamekuwa tatizo, na bahati nzuri waziri mkuu amelitolea tamko hapa. Kwa hiyo tunategemea mara PC nchi nzima wawaambie polisi wafanyabiashara wa relax, wafanye biashara zao.
Umeingizwa kwenye kamati nzito sana umo huko na wafanyabiashara wenzako wakubwa pamoja na watu kutoka serikalini. Pengine labda lipi ambalo unaenda kulishikilia sasa watu Umepewa sasa lungu wewe mwenyewe, lipi ambalo unaenda kulisimamia hasa ambalo hili lazima ufe nalo?
Nataka niwaambie hakuna mkubwa pale, wote tuko sawa, wote ni wajumbe wa kamati moja. Kwa hiyo mtu asije akasema kwa sababu yeye sijui ni mkubwa wa TRA au mkubwa wa wizara au katibu mkuu ajione mkubwa kuliko mimi. Wote tuko sawa. Kitu kitakachotusaidia ni kujenga hoja. Hoja ndiyo inaleta mambo, sio kwamba mimi katibu mkuu utaniona. No, hoja ndiyo inaleta mambo. Kwa hiyo sisi tutakwenda kujenga hoja, na bahati nzuri sisi tunafanya kazi na wafanyabiashara. Hoja tunazijua, uovu tunaujua, uozo tunaujua, matatizo tunayajua. Kwa hiyo nawaambia wafanyabiashara, mtegemee. Kama tutashindwa kuelewana, mimi niko tayari kujiuzuru kwenye kamati hiyo kama tutakuwa tunaburuzwa. Kwa hiyo habari ya kuburuzana haipo.
Lakini pia tumeona kuna swala la rushwa wameliongelea sana. Vipi katokea kwenye hiyo kamati mlioundiwa ikaibuka swala la rushwa na mkashindwa kutekeleza majukumu yenu, wewe kama wewe utachukua hatua gani kuweza kuhakikisha kwamba mnatekeleza yale ambayo mmeundiwa kamati?
Kwanza, nani atatoa rushwa? Atakayetoa rushwa nani? Kwa sababu pale hatufanyi kazi ya mtu, tunafanya kazi ya serikali na wafanyabiashara. Kwa hiyo ukiongelea rushwa kwamba serikali inaweza kutuhonga tuje tuwaumize wafanyabiashara, uelewe kitu chochote kibovu ukikipitisha, mgomo utarudi kama huu. Kwa mimi sitakuwa mmojawapo wa kupitisha jambo baya alafu mgomo urudi alafu nije nihukumiwe. Sikiliza bwana, maneno ya wengi ni maneno ya Mungu. Lazima uwe makini sana na haki za watu. Uking'ang'ana na vishilingi vya kula siku mbili tatu, haki za watu zitakukarabati, zitakuzuru. Na mimi nimesema pale kwamba Tanga tulikuwa na mpango wa kusoma Albadiri, tulikuwa tunamshtakia Mungu. Kwa hiyo uone dhamira yetu kwamba tuko tayari kumshtakia Mungu kwa dhuluma tunayofanyiwa. Kwa hiyo mpango wa Albadiri sasa mwarobaini wake ndio huu, tunakwenda kutengeneza sheria.
Mpango wa bado uko pale pale.
Sheria tutakayoiunda ndiye naenda kuondoa Albadiri, lakini mpango wa Albadiri ngoma ingelala hapa ulikuwa pale pale.
Pengine sasa kwenye kikao yakishindikana, kwa hiyo Albadiri narudi pale pale.
Mimi nafikiri kwa dhamira ya mama halitashindikana. Unajua jamani, mimi niwaambie, kwa dhamira ya mama alivyo, kuna kitu kimoja mama anakifanya, anabadilisha watu sana. Ile ni dhamira kwamba sipati watu sahihi. Unajua nchi hii kuna shida moja, hawa watu wanaoandika sana makaratasi sio proper kwenye utendaji na ni waoga. Mimi niwape siri, tukiwa na watu watendaji proper, hakika mimi nawaambia nchi itasonga mbele. Kwa hiyo mama anahangaika kutafuta watu proper. Hiyo ni dhamira. Kama angekuwa na dhamira ya kweli sangeenda na hao hao. Lakini angalia leo anabadilisha huyu, leo huyu, kesho huyu. Yote hiyo anatafuta watu proper wanaoweza kumsaidia na wenye maamuzi ili nchi isonge mbele. Ndio dhamira yake.
Tunashukuru sana kwa wakati wako.
Tuko pamoja sana.
Asante sana.